Kibo cha ndesi Amina. Amina, nashukuru Mungu. Kumbe itakwambia tena. Yaani zile siku zangu zilikuwa zimechelewa tu Amina, na zimekuja. Nikwambia nini, nilikuwa nimepata wasiwasi Amina, na kila nikiongea na wewe naona kabisa huna ushirikiano. Yaani umenitenga mdogo wako tena, uongei tena, ni kunitupia tu vijembe. Nikajua tayari labda nimepata ujauzito, labda ule kadogo alikuna kuna nazi akatemea huko, ndio mambo yakawa mabaya. Lakini kumbe wala, jamani, ni mzigo tu ulichelewa. Yaani nakwambia Amina, nina furaha. Na inabidi ushukuru Mungu sana, kwa sababu nikwambie tu, ungejikuta ni mjamzito, ungetafuta mahali pa kukaa. Na pia uanze kufikiria huyu mtoto wako angekula kitu gani. Wewe mwenyewe kitu cha kula hauna, na bado uanze kumfikiria mtoto. Samira, wewe ni mtu mzima, hebu tafuta kazi yoyote. Wacha kukaa hapo ukisubiria kwamba ipo siku utapata pesa, kazi yenye mapesa mengi. Hiyo kazi haitotokea. Inabidi ujitume, inabidi uhangaike. Sijui ni wapi wewe unashindwa kuelewa. Hivi Amina, unafikiri mimi napenda kukaa huku nyumbani kwako ukanitukana matusi ya kila aina? Unafikiri kweli mimi napenda? Amina, ngoja nikwambie, mimi natamani hata sasa hivi niweze kupata kazi, niweze kutoka huko nikatembea huku na kule. Amina, mimi nimechoka kukaa huku ndani na kuweza kunisengenya kila wakati. Natamani hata sasa hivi nipate hata kazi ya kufagia, lakini napata wapi Amina? Wewe unaona kazi zilivyokuwa ngumu. Wewe mwenyewe ulinipatia kazi na ukanifukuza. Sasa ni nani mwingine ambaye anaweza kunipatia kazi Amina jamani? Mira, tatizo lako ni kwamba unajiona bado ni mtoto mdogo. Nilikupatia kazi. Kama ukufanya ujinga unataka kunifilisi, unagombeza wateja. Unafikiri mimi ningekutoa katika ile kazi? Lakini ni upuuzi wako. Huwezi kukaa mahali ukatulia. Ukaona huyu mtu amenipatia sehemu, sasa nikae hapa nitulie. Huwezi kuona hilo. Ni unaleta ujinga ujinga tu. Ni ujinga tu. Hivi wewe ni nani ambaye atakuonyesha kwamba wewe ni wa thamani ukaweza kujiheshimu? Huwezi hata kujiheshimu. Mimi na kazi itapatikana tu, wacha kuwa na pressure. Yaani sasa hivi nimekuta sina kitumbo mchele. Amina, nikwambie tu. Yaani hicho kilikuwa kinaniwazisha, asikwambie mtu. Nilikuwa napata kichaa. Wakati mwingine nachungulia huko, jamani, nini ni mbona kimechelewa namna hii? Amina, asikwambie mtu yani. Hizo pombe nimeacha na sitaki tena kunywa pombe. Na nikimwona mwanaume yani hata ananigusa naruka chui. Kwa sababu maisha ni magumu wewe. Maisha ni magumu. Hey.
Naomba unisikilize tena, unisikilize kwa makini. Kwa kweli nimechoka kukulea na sitoweza kuendelea kukulea. Mimi sio mlezi wa vijana ambao wamechoka ama wameshindwa kutafuta kazi. Kama huwezi kutafuta kazi, basi nyumbani kwangu hakuna kitu chochote utakachokipata. Kama kweli unataka kuwa na Gift, tambua unatakiwa uwe mwanaume, tena mwanaume halisi. Sio unakaa hapo, yani wewe ni unakaa, hutaki kupigwa na jua, hutaki nini, kutwa kucha unaangalia movie. Sifanyi hiyo kazi. Tafadhali nenda katafute kazi.
Gift, naenda wapi kutafuta kazi mimi sasa hivi? Kiukweli naenda wapi mimi kutafuta kazi? Gift, wewe una kampuni. Kampuni inahitaji wafanyakazi. Kwa nini mimi Isaac usiniangalie zie nafasi ambayo inaweza kunifaa mimi? Gift, unaposema kwamba nikatafute kazi ni sawasawa na kwamba unanipiga mateke na hutaki tena kuniona. Ama ni huyu Lorenzo ambaye yuko hapa nyumbani anakudanganya kwamba anaweza kuwa na wewe na anaweza kukupenda. Gift, tambua mimi nakupenda kwa moyo wote, lakini tu changamoto ni kwamba sina ajira.
Tulipokutana mpaka uliponitongoza na kunipata, uliniambia kwamba una biashara zako, una vitu ambavyo unavifuatilia, japokuwa mambo yako hayajakaa sawa. Lakini we bwana, kumbe tapeli. Unakuja hapa nyumbani kwangu kwa lengo la kunitapeli. Na kama unafikiri kwamba mimi nitakupatia kazi ofisini kwangu, nikwambie tu mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Nenda katafute kazi sehemu nyingine. Siwezi kufanya kazi na wewe sehemu moja Isaac, hata dakika moja. Na kwa taarifa yako, kama unategemea mimi nikae hapo na nitakuwa nakupa pesa kila wakati, hapana, sio mimi.
Yaani unashindwa kunivumilia kabisa Gift? Unashindwa kunivumilia katika kipindi kifupi. Sikiliza nikwambie Gift, haya ni majaliwa tu ya kuwa hivi nilivyo sasa hivi. Kiukweli natamani kama ningekuwa na pesa nyingi, ningekuwa na vitu vingi kama ulivyokuwa navyo wewe. Gift, hebu niangalie, mimi nakupenda kwa dhati. Mimi sio kama hao wanaume wengine ambao wanarukaruka huko. Mimi sio kama kina Lorenzo ambao walikuacha na kuweza kulala na wasichana wa kazi.
Mimi Isaac najiheshimu na nakuheshimu wewe mpenzi wangu. Kwa nini hutaki kuliona hilo?
Hiyo heshima unayonipatia wakati umekaa pale unaangalia TV, mimi naenda kazini na tafuta mwaka mzima. Eh? Unafikiri bills za huku nyumbani ni nani ambaye anatoa? Kwa maana hiyo unataka kusema mimi nimekuwa wewe? Isaac, tafadhali. Ni bora Lorenzo anayefanya kazi kule, najua kabisa anafanya kazi kwa bidii kuliko wewe ambaye unakaa na kunyosha miguu na subiri huyo Lorenzo akupikie uweze kuangalia TV. Tafadhali usinipande kichwani hata dakika moja.
Yaani kweli baba yangu, naambiwa eti ni baba yangu. Baba yangu alinivuta hiki kinguo akawa anataka kunibaka. Sasa hivi eti ndo nakuja kuambiwa kwamba ni baba yangu. Jamani wewe, dunia hii jamani, dunia. Si bora hata yule ambaye ni mlezi hajawahi kunifanyia kitu chochote hata kibaya. Alikuwa kama baba kweli. Wakati wote alikuwa hata ananihusia hata mambo mazuri. Yaani huyu kwanza alitaka kunifukuza akaniambia mimi ni mbaya wa sura, kumbe li sura lenyewe ni la baba yangu. Dunia ina usawa.
Nadhani salamu zako tayari umeshazipata. Sina haja ya kukupatia salamu. Paula, binti wa Daudi, najua kwamba unakaa hapo unasubiri mimi niweze kukufukuza. Unajua ni nini Paula? Naweza nisikufukuze, lakini nikakupatia kazi. Kazi anazozifanya Zubeda, nawe ukazifanya kazi hizo hizo. Ili uweze kushirikiana na mwenzio. Jeuri ilikuzidi sana, ikakupanda kichwani. Ukawa unajua wewe ni mtoto pekee wa Daudi. Eh? Nadhani hata ukujua kama Junior angeweza kuja katika hii dunia. Ni kitu ambacho ulikichukia kupita maelezo. Lakini ndo hivyo. Hebu niambie, una mpango gani katika maisha yako? Kwa sababu hapa nyumbani kwangu mimi siweki watu ambao hawana mipango ya maisha.
Najua ya kwamba ulikuwa unasubiri sana hii siku iweze kufika. Yaani unataka kunipatia kazi za ndani. Mimi nimekaa kama msichana wa kazi. Ngozi yangu naiona imefanana na nyinyi. Sikiliza nikwambie, naweza nikawa sio mtoto wa Daudi, lakini tambua ya kwamba kazi za ndani sio kazi yangu. Angalia urembo wangu, angalia namna ambavyo ninavyovutia. Ni kama nyinyi. Daudi ni mume wako, lakini bado umepauka. Hata dakika moja huwezi kung'aa. Kwa sababu gani? Una roho mbaya.
Unapata wapi nguvu na ujasiri wa kuweza kuniambia mimi hayo maneno katika nyumba yangu? Sikiliza nikwambie wewe binti Kigego, uliyekuwa na sura nzuri lakini akili hauna. Ni kweli una sura nzuri, akili yako iko wapi? Huna chochote unachokijua. Sasa kwa taarifa yako, utabeba takataka zako zote zote, takataka zako zote, na ukishamaliza kupaki nitazikagua ili usije ukaondoka na hata kijiko cha hii nyumba. Nenda unapopajua. Wewe sio mtoto wa Daudi, wewe ni kajambazi tu kadogo kalikoingia ndani kwetu kuja kutafakaranisha maisha yetu. Nenda mwana, kwenda.
Nilijua mtanifukuza, nilijua sitokaa hapa. Unafikiri naogopa? Nimezoea kukaa barabarani. Kama niliweza kujiuza ili niweze kupata chakula, kama niliweza kujisimamia ili niweze kuwa na maisha mazuri, wewe ni nani wa kuniambia mimi hivi? Kabla sijawa Paula huyu niliyekuwa naishi nyumbani kwenu, nilikuwa Paula, tena binti mrembo zaidi ya hapa. Shida za humu ndani, manyanyaso ndio yaliyonichakaza. Naondoka ndio, na wala sina mpango wa kubaki hapa.
Tena ufanye utoke, nasi tufanye usafi. Manake we bibi, toka umeingia huku ndani hata usafi wa maana hujafanyika. Nifanye nyumba yangu usafi, nimeondoa kizizi, kijaruba kilichokuwa kama kigogo katika maisha yangu. Nimefurahi sana. Sasa kwa taarifa yako, mtizame Zubeda, utamwona Zubeda yule, maisha yake yanaenda mbele, na wewe unarudi nyuma kila wakati. Bwana we, hebu nitolee uchuro mimi, wamliliana ni hivyo. Hebu toka bwana. Yaani wewe unaenda kukopa? Yaani unaenda kukopa kabisa? Unanizalilisha mimi. Naonekana kama mtu ambaye nisiyekuwa nafanya kazi. Wewe ulisema una mashamba, ukasema una pesa nyingine, kumbe huna chochote. Yaani unaenda kukopa kwa Amina. Amina ambaye anatangaza mtaa mzima ukimkopa. Ndio unaenda kunizalilisha kule. Eh? Yaani upendo wangu wote ndio umeenda kuumwagia kule. Ukaenda kunizalilisha. Yaani sijapata kuona. Sijapata kuona hata kidogo.
Hivi nikuulize wewe, mtu asipokopa unategemea atapata wapi pesa?
Kukopa ni kitu cha kawaida, hata mabenki, hata nchi, hata kitu chochote kinadaiwa. Kwani hayo mashamba ndio yamegeuka ni pesa sasa? Mashamba ni pesa mama. Unajua wakati mwingine unapoongea unatakiwa uongee kitu ambacho kina wazungu wanasema kina make sense. Unaongea vitu ambavyo havina hata maana. Huyo Amina ni mpuuzi tu, ni mpuuzi. Kuwa na kale kaduka kumaanishi kwamba umtangaze mtu aliyekopa.
Yaani hali yako ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya, hata hakuna mtu ambaye anaweza hata kukusaidia. Ukaja ukaniambia wewe una mashamba kidogo, yani kidogo, yani niweze hata kubeba huyo mtoto. Huyo mtoto sijui ningempa nini. Hapa penyewe nimepanga kachumba ka shilingi 20,000, alafu unataka kunichezea chezea. Sikiliza nikwambie, hayo mayai ni bora yasitoboke, kwa sababu yakatoboka yakaanza yakashikamana na ya kwako, hali itakuwa ni ngumu. Huyo mtoto tutampa nini?
Eti Amina amekwambia sina chochote, sina chochote. Wewe unaniona kama ni mtu asiyekuwa na chochote. Sikiliza nikwambie wewe, kama unanitaka ni sawa, kama unitaki ni sawa. Mimi siwezi kukaa hapa na kupiganisha eti kwamba unanitaka nianze kuongea. Hapana, huo wakati umeshapita. Mimi kwa umri wangu sasa hivi ni kama unataka twende, kama hutaki baki. Sina muda wa kuanza kubembeleshana na mtu, yaani nikakaa hapa naanza kupigishana kelele na mtu. Hey, haiwezekani hata kidogo, siwezi.
Kaka, ukifika huko wasalimie. Na wewe wakati mwingine unapokuwa unakuja huko mjini huwa unatoa taarifa, unaona namna gani ambavyo wewe na Majuto kidogo mshikane, yaani kidogo tu mshikane. Kama nisingetokea pale, unafikiri ni nini kingetokea? Unajua wakati mwingine ninapokuambia huku mjini maisha ni magumu, unatakiwa uwe unaelewa. Sio kila wakati unakuja tu, unakuja unapojisikia, njaa zinapokuwa zimekuuma unakuja tu. Huku sio sehemu ya kuja tu. Kaka yangu, nadhani umeyaona mwenyewe. Shemeji yako akutaki nyumbani kwake.
Unajua nilikuwa na kutizama nasema huyu dada yangu basi hata na akili kidogo, huna akili yoyote. Nikamsalimie naye. Baada ya yale matusi mlionitukana wewe na mume wako. Yaani nimekuja nyumbani kwenu hata niweze kupata mapumziko baada ya kule shamba kuweza kusumbua. Lakini wapi? Yaani nyinyi ndo mmenifanya yani hata nikakumbuka kule shamba. Ni bora kukaa kule shamba kwenye umasikini kuliko kuja huku kwenu. Mnakaa mnaninyanyasa, mnanipigia kelele. Yaani chakula tu, kitu ambacho mtu anakula na kwenda chooni dakika 5 na tumbo kesho yake hata alisemi asante. Kesho linahitaji chakula kingine.
Hivi wewe Krishi, sasa hivi umesahau namna ambavyo ulivyomnyanyasa Majuto, namna ambavyo ulivyompigia kelele Majuto. Yaani Majuto alikuja akakuomba ka pesa kadogo sana, na ulikuwa una uwezo hata wa kumpa, lakini hayo maneno uliyotoa ukamfanya Majuto akajiona kama sio mwanaume. Unafikiri Majuto anaweza kusahau hiyo kaka yangu? Unamwona Majuto, yani ni mtu ambaye anahifadhi vitu ndani ya moyo wake, hata kaa sahau. Na hicho ndicho kilichomfanya akaja na kuanza kupambana huku mjini. Kwa hiyo muache Majuto, mimi namuelewa kabisa.
Hata Mungu dada yangu anasema samehe mara 7 70, mara 7 70. Yaani kwa kosa ambalo nilikufanyia kipindi hicho bado mnalikumbuka mpaka leo hii. Je, ni watu wa aina gani? Ina maana ni watu ambao mnaficha visasi. Mnaweza hata mkamtoa mtu roho yake. Mnaweza hata mkabomoa utumbo wa mtu kwa namna ambavyo mlivyo. Ni hali gani hii? Ni kitu gani hiki? Eti kaka, sijui kimepanda kimeshuka. Kaka, unajua sijui nini. Jamani wewe.
Wewe nenda tu wasalimie, sisi huku ni salama. Ukitaka kujua hali zetu piga simu. Bosi wangu, bora nimekuona. Kwangu mimi naona mpeke mpeke tu, mambo hayaendi vizuri hata kidogo bosi wangu. Yaani unaweza kuamini? Sebastian, nakwambia mimi sijui ndo kama ananiona kinyago vile, sijui ndo kitu gani, sijui ni mashetani ya kwao yamemuonyesha kwamba Maimuna tena sio mke. Nakwambia ndugu yangu, nikwambie tu ukweli bosi wangu, mimi hata cha kuficha sina, maanake mficha uchi hasai. Kiukweli bosi wangu, yani hata busu sijapata.
Unasema wewe na Sebastian hamjawahi? Inawezekanaje? Mmekaa katika mahusiano kwa muda wote huo. Una uhakika kweli Sebastian anakuhitaji wewe kama mke wake? Labda sijui nisemeje. Labda Sebastian wa sasa amebadilika. Maimuna, kwa nini usikae ukazungumza na Sebastian hivi vitu? Kama unavyonieleza mimi, ungeweza kumuuliza Sebastian hayo maswali.
Kwa sababu mimi nitashindwa kukwambia ni nini ambacho Sebastian anakitaka mdogo wangu.
Bosi wangu, nimejaribu kuongea naye kila wakati, lakini nikiongea na Sebastian mwenyewe anajidai, oh, tusubiri kwanza. Oh, unajua kimeenda kimeshuka. Hebu bosi wangu niangalie. Usikute nimekaa kama mwanasesele vile, yaani natishia watoto kunywa uji. Sura yenyewe tena najua na sura ngumu, lakini haijawa ngumu kihivi jamani, mtu kuniangalia jamani na kunipa busu. Busu tu jamani. Busu linaumbwa kama uhai. Eh? Sasa hata sijui. Sijui yani mimi ni kama kivuli chake, sijui kama kitu gani, yani sielewi tafrani bosi wangu. Yaani unaponiona hapa nina maswali 100 kichwani, lakini siwezi hata kuelewa. Mwezi wa 6 huu hata busu.
Na kuelewa Maimuna ni wapi unapotokea, lakini mtu pekee atakayeweza kukupatia majibu ni Sebastian pekee. Labda yawezekana labda ameamua kuishi maisha tofauti na yale ambayo alikuwa anaishi mwanzo. Yawezekana labda hataki kukufanya wewe kama uwanja wa mazoezi. Yawezekana labda kuna, huwezi kujua. Hebu zungumza naye. Na kama alikuwa akuhitaji, maana yake asingekupeleka nyumbani kwake. Kama angekuwa na mwanamke mwingine, sidhani kama angekupeleka nyumbani kwake. Hebu ongea naye. Yeye pekee ndiyo mwenye majibu sahihi atakayeweza kukusaidia.
Nitajaribu tena.